Na hapo hapo kuna swala lingine kwamba msimu umemalizika, makocha wamekuwa wengi wa kuingia na kuondoka. Hilo nalo katika tathmini yenu mmeliangalia vipi?
Kazi ya kocha ni kufundisha na kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio. Sasa kama umeajiri kocha mkubwa ameshindwa kuchukua Mapinduzi, ameshindwa kuchukua FA, hata ligi pia unaona dalili ya kwenda kuwa mbaya. Kazi ya kiongozi ni nini? Ni kuchukua hatua. Ni kuchukua hatua kwa sababu kumuacha aendelee ni kupoteza pesa za klabu bure. Kwa nini uendelee kulipa pesa nyingi wakati unaona kabisa kama Mapinduzi imeshindikana, huko kwingine itakuwaje? Kwa hiyo na wakati mwingine kocha ni kama mchezaji, unaweza kuleta kwamba kocha ni mzuri, lakini anakutana na wachezaji ambao anashindwa kuwa manage, kuwatengeneza kuwa kikosi bora. Kwa hiyo changamoto za namna hiyo kutengeneza timu. Manchester United ni mfano mzuri. Toka ameondoka Ferguson, nafikiri bado mpaka leo timu haijakaa vizuri. Kwa hiyo timu hizi za mpira wa miguu zinazo changamoto kubwa za namna hiyo, na Simba sio timu ya kwanza. Zamalek wamesumbuka sumbuka hapo, ndio kidogo sasa hivi wanaanza kurudi. Kwa hiyo tunachokipitia ni kipindi cha mpito ambacho Simba haijawahi kushuka ubora wake, ila kwamba wanaotukaribia na wao wanakuja. Ndio maana unaona kwamba kama vile Simba haifanyi vizuri, lakini nikuulize swali, Simba hii inapocheza na Ihefu ina struggle, lakini inapocheza na Zama na Al Ahly au na Esperance au na Wydad, kwa nini inacheza tofauti na timu yetu? Maana yake ni nini? Ligi yetu imekuwa bora sana kuliko timu hizo? Hapana. Ziko changamoto ambazo sisi kama viongozi tunazifahamu, na moja ni usaliti, ambayo kwa kweli jambo hilo sisi kama viongozi tumechukua hatua kubwa, na viongozi waliopo watachukua hatua kubwa, kwa sababu ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Kwa sababu tunasajili wachezaji kwa pesa nyingi, lakini mwisho wa siku baadhi ya wachezaji si waaminifu na wamekuwa hawajitumi na kuitendea haki klabu yetu. Kwa hiyo hilo tumeliona na tutalichukulia hatua, tena hatua kali ambazo zitafanya kwamba kila mchezaji aweze kuwajibika kutokana na kazi ambayo amepewa.